Bali hata badala ya nipigane na wewe mganga, mimi chukua, enda, just we enda tu.
Hapana.
Tumemalizana na wewe, nimejua. Hapana nini, wewe enda kwako, nibaki na huyu nitadili naye.
Hapana.
Nilikuwa nataka utibu Jedida, na kama Jedida umesema hujamroga, wewe enda.
Sasa hapana. Hapana.
Enda uote mambo zako uende, tunabaki na huyu.
Nataka kitu kimoja. Ni sawa. Ni sawa. Nataka kitu kimoja.
Sasa mimi niende tu.
Hauendi mahali, hauendi mahali.
Nataka tu mimi nataka tu uniombee.
Mimi niende.
Nataka tu uniombee.
Mimi nikuombee nini?
Mimi nataka uniombee tu niokoke. Niokoke kama wewe. Maana saa ile sikia, wakati ule mwingine ulikuja kwangu, ile vitu zangu zote ziliisha nguvu.
Wacha kusema maneno ya maombi hapa.
Wangona wakatoroka wakaenda. Zile hazina kazi, hata waje nikuletee uchome. Hata kama nikuchoma uchome. Maana hakuna njia lingine, hakuna njia lingine. Hata kama nikuchoma so, choma, choma. Kama hata nikuchoma uchome. Lakini uniombee mimi niokoke. Tafadhali
Arif,
Sasa kwani wewe
nataka tu uniombee niokoke. Nataka tu uniombee niokoke.
Arif, umenigeuka.
amka amka amka. Wewe kuota unaota.
Nataka tu niombee niokoke.
Nini?
Hii vitu hazina kazi, hii vitu zote hazina kazi.
Umenigeuka we Arif. Nakuuliza umenigeuka.
Hata naomba tu uombe.
Ni nini?
Nataka tu niombee tu. Hii maneno niache kabisa.
Arif,
Hii maneno.
Sitaki drama.
Na sitaki kuwa nakula pesa ya watu ya uongo.
Sitaki drama.
Arif,
Nataka tu niombee tu niokoke.
Sitaki drama.
umenigeuka.
Na sio drama. Niombee tu niokoke.
Nasema sitaki drama.
Mimi nataka tu niombee niokoke.
Arif,
Chukua vitu zako, enda.
Mimi nataka hii nakupea hii.
we,
Hii hazina kazi.
Tumemalizana na wewe.
Hata hii sitakuza tena.
Nimeona hukuroga Jedida.
sikize.
Hata hii siku sitataka tena.
We, Arif, umenigeuka.
Hii sitakubali hii vitu zote nitakuachia.
Umenigeuka tena.
Mimi nataka tu niombee tu niokoke. Nataka tu niombee niokoke.
Nimekwambia sitaki drama.
Mimi
Wewe ni daktari wa
Sitaki
nataka niombee
maskini.
drama, wachana na mimi, sitaki drama.
niokoke. Mimi nataka tu niombee niokoke.
Sitaki drama. Hebu chukua zile simu zako kwanza uweke kwa mfuko.
Nataka tu niombee niokoke. Hii
Shika. Sitaki uziache hapa kama ingine iliachwa hapa ikaniletea shida. Weka kwa mfuko simu zako.
Lakini niombee niokoke.
Aya, vitu zako acha nikusaidie kuweka hapa ndani.
Nataka tu niombee. Nataka tu niombee niokoke. Mimi nataka niokoke.
Za Penina ndizo nabaki nazo.
Mimi hii vitu sitaki. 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 Hii vitu sitaki.
Vitu za Penina ndizo nabaki nazo, hizo ndizo nitachoma.
Mimi sitaki. Mimi sitaki. Hii vitu nakuachia.
Zako unaenda nazo zote.
Hii sote nakuachia. Mimi nataka tu uniombee tu niokoke.
Sitaki, unaniachia za kazi gani?
Mimi nataka tu niombee.
Wewe acha kulala hapa.
Nataka tu niombee niokoke. Nataka tu niombee.
Nimekuacha hapo usiku mzima hujalala. Ni nini ulikuwa unafanya?
Nataka tu niombee niokoke.
Ni nini ulikuwa unafanya usiku mzima hujalala?
Nisamehe tu. Mimi sitaki mambo ya maombi. Simu niache tu niende. Sasa
Wewe niombee.
Hauendi, huyu ndo anaenda, nibaki na wewe mpaka tumalizane na wewe.
Wachana na yeye. Na niombee mimi niokoke. Mimi nataka tu niombee tu niokoke.
Wewe achana na mimi.
Mimi nataka tu niombee niokoke.
Hii haiwezi ingia hapa kwa bagi.
Nataka tu niombee niokoke.
Chukua kioo yako ndo hii yenye unaangalianga watu nayo iko hapa, chukua bagi yako ndo hiyo, nimekuwekea kila kitu.
Naenda naye.
Kuna kitu kingine sijaweka?
Nataka tu niombee tu niokoke.
Leta zile dawa nilikupea.
Nataka tu, hapana, nataka tu niombee niokoke.
Leta zile dawa umepewa na nani huyu.
Nataka tu niombee, nataka tu niombee tu niokoke.
napenda dawa.
Nataka niombee niokoke.
Leta hizo dawa Penina.
Sasa nataka tu aniombee niokoke.
Amenipea dawa.
Nipe zile dawa alikuwa anakwambia ukunywe mara moja mbili.
Si uniombee kwanza niokoke.
Wachana na mimi.
Niombee tu niokoke mimi.
Leta hizo dawa kwanza.
Niombee tu niokoke.
Chukua hizo dawa unipe.
Niombee tu niokoke.
Zile dawa umepewa nipe. Leta tena. Zilikuwa tatu. Nipe.
Si tatu.
Leta, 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 leta tafadhali.
Haikuwa tatu, ilikuwa mbili.
Zilikuwa tatu.
Ilikuwa mbili.
Umempea dawa ngapi wewe? Umempea tatu.
Mpe tatu.
Leta zote.
Mpe tu.
Leta.
Mpe hapo.
Aya, leta hiyo ingine.
Mpe aniombee.
Umeshika maombi yenu.
Mpe yote yote mpe, nilikuombea ya asubuhi na jioni.
Leta, leta hiyo dawa ingine.
Nilikuwa nimekupea. Na sina kazi, hata sina kazi. Sasa sina kazi, hizo sina kazi.
Sasa hizi dawa zako utaenda nazo.
Sina kazi, sina kazi. Hiyo vitu zote nataka tu niombee basi. Niombee basi niokoke.
Chukua.
Niombee tu niokoke.
Chukua hii.
Nitachukua, niombee tu niokoke. Niombee tu niokoke. Nataka tu niombee niokoke.
Chukua vitu zako uende.
Nataka niombee tu niokoke. Tafadhali nataka tu niombee niokoke.
Si unajua kanisani
Na ni wewe tu nataka huyu wokovu yako ilimaliza nguvu zangu za kazi. Ndio nataka hii wokovu. Wacha hiyo ya kanisa. Hata nilikuwa naenda kanisa na hiyo nguvu hizo ni nini nilikuwa natumia. Asikuwa na nini. Lakini wewe wakati ulikuja ukasishika na ukaingia kwa nyumba yangu, mwangwana wote ukatoroka. Tena nikienda huko kwa mbabu, nikienda kwa mbabu huko baharini, mbabu aliniambia nilikosea kabisa. Na sasa hivi maana umenipata tena mara ya tatu. Sasa nikirudi sasa nikukufa. Sasa maana nimeharibu kila kitu na nimetoa siri za baharini na nguvu za babu. Sasa hakuna jambo lingine, sasa ni kuingia kwa huyo Yesu unasema. Huyo Yesu ambao unasema aniokoe, na nataka uniokoe. Nataka tu uniombee niokoe.
mlikuwa mmepangana hivyo.
Maana nikitoka hapa nitamalizwa. Na niende uniombee.
Mlikuwa mmepangana hivyo naye.
Niombee, niombee, wachana na yeye. Niombee.
Mlikuwa mmepangana hivyo mnichezee.
Ni mimi nataka nao, ni mimi nataka kuokoa. Ni mimi nataka niombee, niombee.
Wewe unacheza na Mungu.
Hiyo nguvu sasa nipate.
Unacheza na Mungu.
Niombee hiyo nguvu nipate. Hiyo nguvu.
Haya, nataka utulie mzee. Nataka utulie. Nataka utulie. Umetulia kwanza. Umetulia.
Nimetulia.
Breathe in, breathe out. Umetulia.
Nimetulia.
Unajua vizuri chenye unasema.
Najua.
Umesema aje?
Nataka wokovu. Uniombe.
Wewe unajua Mungu?
Nilikuwa namjua zamani na nikamwacha.
Ulikuwa unajua Mungu zamani ukamwacha.
Nikaacha nikaingilia hii mambo ya uganga, ya utangaji.
Ulikuwa unaenda kanisani?
Nilikuwa naenda kanisani zamani. Hata nilikuwa mzuri sana kwa uimbaji, kuimba kwa kwaya, choruses nilikuwa mzuri sana. Sinaitwa choruses. Zile pambio.
Na ulikuwa unaimba.
Ni vizuri, hata sauti yangu unasikia tu ni ya kama ya msichana. Sauti hata Mungu alinipea ile nyororo mzuri sana ya kama ya msichana.
Haya.
Nataka tu
Nifanyie kitu moja. Ndio nijue unataka kuokoka. Niimbie wimbo moja ya Mungu. Wewe peke yako niimbie tu.
Hapo tumefika Baba, ni nguvu zako, ndipo tunasema wewe uebeneza, wewe uebeneza Baba, uebeneza, wewe uebeneza Masia, uebeneza. Si unajua? Nasikia, najua kuimba. Na sauti yangu ni kama msichana na ni mzuri.
Uko na uhakika unataka kuokoka ama unacheza?
Nataka kuokoka. Hii kazi sitaki tena. Tena nimeharibu mambo ya kutoboa siri za ungwana na niliambiwa nisijaribu.
Sasa unataka kuokoka juu unaogopa babu anaenda kukuua juu umetoboa siri zao, juu umewa expose mara ya tatu.
Hapana, nataka kuokoka kabisa. Nataka kuokoka maana nilikuta hii.
Is it the reason why? But shida yetu, acha niwaambieni ukweli, shida yetu tunakimbianga kwa Mungu ule wakati tunaona kumeharibika.
Yeah, no.
Hizo siku zote umekuwa ukifanya uganga.
Sina shida.
Saa hii juu umeexpose mambo ya waangwana na kina babu, ndio unasema unataka kuokoka juu anaenda kukua. Hivyo ndio unamaanisha.
Wewe ulishika hizi nguvu zako nikaona zikiwa mingi na za maana kuliko hizi za uganga. Maana hizi zilikuacha.
Lakini si unaniambia ukitoka unaenda kuuliwa.
Sasa si nilitoboa mambo ya babuni, sasa hawawezi nikubali tena. Sasa nikienda nje sitakuwa na jambo la muhimu.
Haya, uokovu inakuanga uamuzi wa mtu. Acha nikwambie ukweli.
Nimeamua na roho, nimeamua na roho yangu.
Na usikuwe unaokoka juu umeharibu siri ama umetoboa kitu.
Yes, yes. Niombe. Niombe.
Sasa wewe fanya hivi, enda ule wakati utafikiria vizuri unataka kuokoka, utanitafuta mimi mwenyewe, nitakupeleka church.
Hapana. Siwezi enda. Siwezi enda mimi. Na mimi siwezi enda.
Nitakupeleka kanisani ukaombewe.
Mimi si na sitaki maombi ya kanisa, nataka maombi kama hii yako ya wokovu kama huyu wako. Una nguvu kama huyu wako.
Mimi yangu ni ya kanisani, yangu ni ya kanisani, naendanga kanisani.
Na si ndio nataka ya aina hii, nataka ya aina hii, ya aina hii, hii yako. Nataka wokovu wa aina hii yako. Kushika tu hivi nguvu za giza zinapotea. Kama vile ulishika mambo yangu yote ikapotea. Sasa ndio nataka kama hii, kama hii, kama hii uliniombea nje. Ndio nataka. Kuja uniombee, kuja uniombee, nataka kuokoka.
Uko sure unataka kuokoka? Uko sure unataka kuokoka?
Nataka kuokoka mimi. Kuja uniombee.
Uzuri wa wokovu nayo ni ya bure.
Amen.
Uzuri wa wokovu wa Mungu ni wa bure, na niko na Biblia hapa.
Amen. Amen. Amen.
Wewe umekuwa ukipelekana aje na hii Biblia kwa wakati nimekuwa nimeiacha hapa. Imekuwa tu hapa kwa dirisha huo usiku wote ukiwa hapa. Hata ukifanya mambo yako hii Biblia ilikuwa pale. Umekuwa ukisikia aje?
Usilete mambo ya Biblia. Usilete mambo ya Biblia.
Sasa daktari wako anaokoka, nani atakutibu?
Mimi nataka niokoke.
Daktari wako anaokoka, nani atakutibu?
Utamuuliza hiyo maswali baadaye, niombee niokoke.
Nani atakutibu?
Tutamsaidia kumuombea, hata mimi nitamuombea.
Nani atakutibu?
Hata mimi nitamuombea.
Wacha kumwombea.
Nani atakutibu?
Wacha kumwombea.
Mimi nitamuombea. Hata mimi nitamuombea.
Niache kumwombea?
Wacha tu aje.
Hapana, niombee.
Wewe customer wako anasema
Mimi
Usiharibu
nisikuombee.
niombee. Ni mimi nataka, sio yeye.
maneno, usiharibu maneno.
Sasa sitasoma neno eti la kuvunja vunja madhabahu, mimi nimekwambia sio pastor. Lakini kwa maana ninajua Mungu umesema unataka kuokoka.
Nataka kuokoka.
Mimi sina mambo mingi na wewe. Nitakuombea toba na uende kanisani Jumapili. Unaona Jumapili yenye inakuja? Sawa.
Mimi nataka uniombee.
Nitakuombea toba na Mungu akufunike na damu yake na uokovu ndio hiyo, nikikuombea toba unaokoka.
Na wokovu, na wokovu. Oh.
Sawa. Maombi ni jambo, maombi ya toba. Sunday enda kanisani. Elezea pastor wa kanisa utakuwa umeenda. Kumeenda hivi na hivi. Acha kulala hapa kutoka.
Usijaribu.
Kumeenda hivi na hivi na umeokoka na unataka pia azidi kukuombea.
Usijaribu.
Avunje zile madhabahu zote zenye umekuwa ukifanya kazi nazo. Sawa?
Yeah.
Haya. Acha niombe na wewe.
Kabla hujaomba nataka wokovu kama huyu wako.
Wokovu wenye niko nao ni wa Yesu Kristo na ndio ninakuombea.
Ndio huyo.
Unaona hii Biblia? Hii hata naweza kukupea kama zawadi.
Hiyo ndio nataka. Hiyo ndio nataka. Na sasa utanipea.
Unasikia?
Lakini nataka wokovu kama huyu.
Hii ndio
Uko na nguvu kama huyu wako, kama huyu wako.
wokovu uko na nguvu ndani yako, ni wewe utaujenga.
Kama huyu wako.
Sawa? Utembee vizuri na Mungu, ufanye mambo yenye yanapendeza mbele za Mungu. Unasikia?
Nasikia.
Haya. Pengine utanisaidia kwa Baba, katika jina la Yesu Kristo, Ebeneza, nimekuja mbele zako wakati huu nikisema ni asante Baba kwa wema na fadhili zako ambazo umetenda na mimi.
What? Jesus.
Nini?
Swali nilisutulia hapa nimuombe.
Jesus.
Unamwombea nini?
Jesus.
Si ni yeye ameamua kuokoka.
Mimi nataka kuokoka. Mimi nataka kuokoka.
Penina, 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 Penina.
Nataka kuokoka.
Sasa nitaenda wapi?
Penina. Kwani
Nitaenda wapi?
Enda kwenu.
una Mungu wako?
Nitaenda wapi?
Enda kwako. Mimi nataka
Nitaenda
Utaenda kwako na bwanako.
kuokoka. Acha kunishika. Niombee, niombee wewe. Niombee, niombee, niombee.
Wewe tuache Penina.
Niombee.
Nitaenda wapi? Unataka nifanye nini?
Acha nimuombee. Si
Niombee.
Hapana.
amesema aombe wewe kaa hapa.
Niombee.
Acha.
Niombee, niombee.
Kuja ukae hapa.
Siwachane na yeye. Kwani wewe ni wako ama ni
Niombee. Mimi nataka uniombee.
Aya,
wangu?
Niombee.
usimshike watu wanataniangusha.
Ni wangu.
Niombee.
Ni wangu, si wako.
Aya, kuja. Eti ni wako.
Hapana. Huyu ni daktari wangu, daktari wangu.
Huyu ni mzee wa wenyewe na ako na bibi.
Niombee.
Na kama ameamua atakuwa
Daktari wangu.
Niombee.
anakutibu.
Ah,
Utakuwa bado unamtibu ukiokoka.
Niombee, niombee, niombee.
Na hizo Penina, acha mchezo.
siwachane.
Niombee.
Wachana.
Acha.
Niombee, niombee.
Acha.
Wachana, hapana, hapana.
Acha tafadhali. Acha.
Niombe.
Aende ukae pale.
Mimi sitaki maombi.
Niombe.
Ah, sitaki maombi.
Aya, kaa pale kwa kona nikuombee.
Sitaki maombi.
Wewe kaa, kaa, kaa.
Ni yeye naombea,
Ah, wacha
Ni mimi nataka
si wewe naombea.
tumuombee. Sasa
ni mimi nataka
Kaa pale.
atanisaidia aje?
kuombewa.
Nani atanisaidia?
Ni mimi nataka kuombewa.
Utajua venye utasaidika huko nje. Kaa pale nikuombee.
Ni mimi nataka kuombewa.
Mimi nasikia vibaya.
Niombee. Achana na yeye.
Kaa pale, kaa pale tafadhali.
Hapana, mimi nasikia vibaya.
Niombee.
Kaa pale.
Mm-mm.
Niombee. Niombee.
Mimi nasikia vibaya sana.
Enda pale hivyo kwa kona.
Niombee.
Enda pale kwa kona. Enda upige magoti hivyo pale kwa kona. Ndio nikuzuie na huyu hapa. Acha, Penina. Achana na business yangu.
Kwa nini unamwombea?
Kama
Kwa nini unamwombea?
Niombee, niombee.
hutaki
Niombee.
Ni kwa nini unamwombea?
nikuharibikie, au amesema anataka kuombewa.
Niombee, niombee.
Hiyo ni decision yake, sio yako.
Ah, ah, ni kwa nini? Mbona kukutafuta mpaka mimi nimuite ndio umuombee?
Ni mimi nimekwambia umuite.
Hapana. Eh, sijakataa.
Aya, toka basi. Acha.
Niombee.
Imagine nitakuchapa. Utanifanya nizime hii stima nikutandike. Nitazima hii kitu. Nitazima hii kitu.
Wacha, wacha, nimeacha, nimeacha.
Umeacha?
Nimetoka.
Sawa.
Nimetoka.
Utanifanya nizime hii stima na nikutandike vibaya. Unasikia? Usicheze na mimi saa hii. Mahali kumeingia mtu Mungu, siletangi mchezo. Leta mchezo ule wakati tunapigania hapa kuhusu Jedida, lakini si wakati nafanya maombi, sawa? Unasikia? Aya, inua mikono juu vizuri.
No, niombee wokovu kama huu wako.
Sawa. Penina.
Tafadhali. Haki hiyo maombi.
Penina, please.
Usiombe haki, mimi nasikia vibaya.
Enda pale kwa ile kona.
Haki nasikia vibaya, nguvu inaniisha. Wacha tu niende. Wacha niende.
Aya, enda pale kwa ile kona.
Wacha tu niende. Haki nasikia nguvu inaniisha.
Enda kwa ile kona.
Wacha tu nitoke nje.
Pale kwa ile kona, Penina.
Wacha nitoke nje. Wacha nitoke tu nje.
Ah, utoki. Kaa kwa hii kona.
Wacha nitoke nje.
Kaa hapa hivi kwa kona. Mimi sitaki tusumbue.
Mimi hata sitaki kusikia hiyo sauti mkiomba.
Kaa hapa kwa hii kona. Funga masikio hivi. Funga, utasikia. Na uachane na stori zetu.
Eh, mbona mnataka kunitesa? Mbona mnanitesa?
Usikuja, baadaye ukikuja hapo utanifanya nizime stima. Haya, tuombe. Na uamini. Mimi nasemanga uamini.
Naamini, naamini, naamini.
Sawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Ebeneza, ninakuja mbele zako wakati huu nikisema ni asante Baba kwa wema na fadhili zako ambazo umetenda na sisi katika jina la Yesu Kristo. Na wakati huu Bwana, tunaitisha moto wako Ebeneza, fire in the mighty name of Jesus, fire in the name of Jesus, fire,
Ah, tulia, tulia.
Yeah.
fire, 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 fire in the name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kaa hapo katika jina la Yesu.
Hallelujah. Baba mwenye rehema, mwenye nguvu, naomba uweze kunijaza na Roho wako Mtakatifu na uwe ndani yangu Baba, na surrender ili uweze kuniokoa, maana wewe Mungu wastahili kuinuliwa, kuabudiwa, maana hakuna mwingine kama wewe.
Kaa hapo, kaa hapo, nimesema ukae hapo, kaa hapo. Kaa hapo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunainua jina lako juu katika jina la Yesu Kristo. Wacha madhabahu yako Bwana ikanena katika mahala hapa. Jehova, tunaharibu madhabahu yote ya giza, madhabahu yote ya kuzimu. Bwana Ebeneza, tunaivunja kupitia neno lako Bwana, kwa maana neno linasema kuwa Jehova Ebeneza, neno
Asante Baba, asante Baba, asante Baba kwa kuniokoa katika mnyororo
Na mnaomba nini tena
lako ni
ya huyu
mnaomba?
moto, ni moto
mwovu shetani.
Mnaongea nini hapa
Baba wewe
unaochoma, ni moto
mkiomba?
Mungu, Baba naomba
Mnaomba nini?
unaoteketeza, ni neno ambalo linaharibu madhabahu katika jina la Yesu Kristo.
unijaze na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo,
Tunanena
Sasa
maana hakuna mwingine
uponyaji
nitakuwa nani kwa mganga
kama wewe.
kwa huyu
mgani?
Asante Baba kwa kuniokoa.
daktari ambaye alikuwa anaitwa daktari wa
Arifu,
Baba, naomba
uchawi,
Arifu baba
kwa upendo
ambaye alikuwa anaitwa daktari wa
mnanitia.
ujaze ndani,
uchawi, ataitwa
Arifu
kwa maana wewe Mungu wastahili kuinuliwa, kuabudiwa Baba.
daktari wa Mungu. Huyu atahubiri neno la Mungu, huyu atatangaza neno la Mungu kwa
Asante kwa
Sasa Arifu, mbona unakubali?
mataifa katika jina la Yesu Kristo.
kunijaza na Roho wako Mtakatifu Kristo aweze kunijaza ndani yangu, maana hakuna mwingine kama wewe.
Bila ametumika na shetani Ebeneza, ninaomba Ebeneza ukaweza kumtumia kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya kingdom yako Bwana, for the sake of your altar, kwa ajili ya madhabahu yako Bwana, wacha akasimame na akatetee madhabahu yako Ebeneza.
Asante Baba wa mbinguni, asante Kristo, asante Baba, asante Kristo. Naomba uweze kuniingilia Baba, mienendo yangu yote nayainua na yatubu katika jina lako Yesu Kristo, ukaweze kuniokoa.
Vile Ebeneza ninaekelea hii neno juu yake Ebeneza, wacha Bwana ukamponye katika jina la Yesu.
Nisamehe kwa wote nimewahi tanganya Baba, wewe Mungu.
Vile Ebeneza Bwana amesema anataka kukutumikia, anataka kujua Mungu ambaye ninaabudu, Jehova Kristo Mungu wangu, ninakuomba ukaonekane kwa maisha yake, ninaomba ukamsamehe dhambi katika jina la Yesu.
Asante Baba, kwa kuwa wewe Baba unaweza. Asante Yehova, asante Baba wa mbinguni, maana hakuna mwingine kama wewe. Jina lako liinuliwe, lihimidiwe katika jina lako Yesu Kristo, maana wewe Mungu wastahili kuinuliwa, kuabudiwa.
Ninaomba Bwana ukamtumie kama chombo chako, vile ametumika na shetani Bwana kuumiza watu wengine, ukamtumie Bwana akaponya watu Jehova, akaponya watu Ebeneza Mungu wangu, Roho wako Mtakatifu akakuwe juu yake, akamponya Ebeneza katika jina la Yesu Kristo.
Naomba msamaha kwa wote nimewaitanganya, naomba msamaha kwako kwa wote Baba. Nataka jina lako liinuliwe, lihimidiwe katika kila jambo, maana hakuna mwingine kama wewe. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Baba, kwa kuwa wewe mwingi ya neema, umwingi ya fadhili, umenionekania hivi Baba, umenionekania na umenirehemu Baba.
Wacha Mungu wangu siku moja apeane ushuhuda kuwa nilikuwa natumika na shetani, lakini siku ya leo natumika na Mungu katika jina la Yesu, the power of the Most High God. Mungu wangu, ulipeana mwanao Yesu pale msalabani Ebeneza kwa ajili yetu Bwana, akapitia machungu Ebeneza Mungu wangu, akamwagika damu yake Jehova, akachekelewa, akatemewa mate kwa ajili ya wana wako Jehova.
Nirehemu Kristo, maisha yangu yaliyobakia na yakabidhi mikononi mwako, ukaweze kunirehemu na ukaweze kunionekania Baba. Asante Baba, asante Asante Baba, Mungu
Huyu mzee amekuja mbele zako Bwana kama mwana wako Ebeneza, Mungu wangu, wacha ukamkubali Bwana, usihesabu madhaifu yake Ebeneza, Mungu wangu, mchukulie kama mtoto wako Ebeneza, msafishe mikono yake Bwana.
kwa maana jina lako lihimidiwe katika kila na katika jina la mwana wa Yesu Kristo Mwokozi wetu
Ninajua imejawa damu, ninajua imelowa
Ni kwa nini
tukiamini
damu, ninajua imelowa damu, katika jina la Yesu Kristo Bwana, ukamsafishe na ukamkubali
mnaombaomba hiyo maombi simuache? Mnaomba nini? Ah, mimi nini mnashinda hapa kuombaomba?
Asante Baba,
katika jina la Yesu
Wewe
asante Baba,
Kristo.
amka hapo, nini mnaomba?
In the mighty name of
asante Baba,
Mnaomba nini?
Jesus, in the mighty
asante Baba,
Ah!
name of Jesus, I pray that Mungu wangu, hakuna kitu ambayo itasimama
asante Baba. Nimitie Bwana, nimitie Bwana,
So amke hapo wewe, sio unajifanya umeamka
katikati yako tena kumrudisha
nimitie Bwana,
nini?
nyuma, kwa maana
nimuinue Bwana, kwa
We,
amekubali neno lako
maana hakuna mwingine
daktari.
katika jina la Yesu.
kama wewe, kama Mungu ya
Daktari,
Nataka tuombe toba pamoja.
Mungu.
umeniruka.
Nataka tuombe toba pamoja, daktari.
Daktari umeniruka.
Nataka tuombe toba pamoja.
Yaani daktari hutaki maneno yangu.
Sema Mungu Baba, nataka turudie nyuma yangu kwa sauti ndo Penina aweze kusikia.
Mungu Baba, na
Mungu Baba, ninakuja mbele
Mungu Baba,
Sasa nini
zako,
nakuja mbele zako,
mnafanya?
ninaomba msamaha wa
naomba
Nini
dhambi,
msamaha wa dhambi,
msaada gani na umeua watoto wa watu?
ukanichukulia kama mtoto wako, na kutoka siku ya leo
ukanichukulia kama mtoto wako, na kutoka
Nakuuliza.
Bwana, mimi ni
siku ya leo Bwana,
Kwani wewe unisikii?
wako,
mimi ni wako,
Mbona unisikii wewe?
ukanikubali, ukanitumie,
ukanikubali, ukanitumie,
Ah, sasa
ukanisamehe dhambi,
ukanisamehe dhambi,
mnafanya nini?
nikafanye kazi yako kwa
nikafanya kazi yako
Daktari,
mataifa.
kwa mataifa.
Wacha Roho wako Mtakatifu
wewe.
Wacha Roho wako Mtakatifu akaingie ndani yangu,
akaingie juu yangu, akatembee ndani yangu,
Sasa ni nini mnafanya?
akatembee ndani yangu, akawa mwalimu wangu, akawa kiongozi wangu siku zote za
akawe mwalimu wangu, akawe kiongozi wangu siku zote za maisha yangu.
We,
maisha yangu.
Uhai wangu
kwani usikii?
Uhai wangu naupeana kwako,
ninaupeana kwako, utakase,
Nini?
utakaze, uzingire,
nizingire, nizingire na nguvu yako,
Ah,
uzingire na nguvu zako,
usikuwe na chochote kile
kwani wewe usikii
usikuwe na chochote
kitanirudisha nyuma, hata kama ni
wewe?
kitanirudisha nyuma,
babu.
Hausikii?
hata kama ni wambabu
Sema hawatakuona katika jina la
Arif, Arif,
wataniona katika jina la Yesu,
Yesu, hawatakuona katika jina la Yesu.
we Arif,
wataniona katika jina la
Siku ya
nini
Yesu.
leo
mbaya?
Siku ya leo
Mungu nibadilishie
Kwani umeamua hivyo?
Mungu nibadilishe jina.
jina. Mimi sio Harif,
Umeamua?
Mimi sio Arif, mimi sio Hassan,
mimi sio Hassan, nibadilishie jina
Ni
nibadilishie jina Baba,
kwa sababu ninajua
nini wewe Arif?
kwa sababu najua kuna nguvu katika kubadilishiwa
kuna nguvu katika kubadilishiwa jina.
Ni nini mbaya?
jina.
Nibadilishie jina na uniite
Badilisha mimi
Ni nini
kama mmoja wako
jina na uniite kama mmoja wako
umefanyiwa hapa wewe?
katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini.
Amen.
Nakuuliza Arif, ni nini?
Amen.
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 Kwani umenigeuka ni
Amen.
Amen.
nini?
Amen.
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 Amen. Tuombee huyu mama, tukuombee sasa katika jina la Yesu
Arif ati nini? Muombee nani?
Amen.
Kristo.
Mimi hamwezi niombea, nipokee nini?
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Wow.
Nipokee nini?
Pokea katika
Wewe umekuwa
Unasikia tu
jina la
mkango wangu Arif
tuombe.
Yesu Kristo.
unaniambia.
Hii nguvu ni mimi niliweka ndani yake, tuiondoe.
Eh? Hebu niambie jina yako sasa ya Kikamba.
Nini?
Nataka nijue jina yako ya ukweli ya Kikamba.
Jina yangu naitwa Ngao.
Unaitwa nani? Ngao.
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 We Arif.
Sasa jina ya hapa kuna mtu anaitwa Arif.
Ni nini?
Sasa kutoka leo wewe ndio Ngao.
Wacha kuharibu jina ya mwingine. Mbona unamtoa jina yenye si
Arif
Usikubali kwa
yake?
asali ilikuwa jina ya kasi.
sababu Mungu nilikuwa najua
Jina yangu naitwa Ngao.
Arif, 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 Arif.
unaitwa Ngao. Na by the way, ngao ina kwa hata Kiswahili inamaanisha kitu ya kujikinga na vita. Na kwa sababu uliitwa jina kubwa, maybe hiyo jina ndo shetani alikuwa anataka kutumia juu anajua ni shield, akataka kukupokonya ile star yenye Mungu alikuwa ameweka ndani yako kupitia ile jina.
Nakuuliza wewe Arif.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli. Na kwa sababu umeokoka, be that
Hallelujah. Yes.
Nakuuliza hata utaki kunisikiza?
shield to protect the people of God, to protect those people who are in the captivity of the evil, to protect people wenye
Hebu nisimame hapa ndio unisikie. Unisikizi wewe. Mbona unisikii?
Amen.
wanateswa na shetani kupitia hiyo jina yako
Amen.
Mbona unisikii?
ambayo iko na nguvu.
Amen.
Kama vile Sauli alibadilishiwa
Arif,
Amen.
jina akaitwa Paul na Mungu, ndo
nakuuliza.
Amen.
Arif, ni nini?
akahubiri neno lake.
Amen.
Kutoka siku ya leo wewe ni
Ni nini mbaya?
Amen.
shield. Sema amen.
Amen.
In
Ah,
Amen.
the name of
ah, ni
Amen.
Jesus.
nini mbaya?
Amen.
Amen.
Arif, ni nini?
Amen.
Ni nini?
Amen.
Ni nini?
Katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la
Hey,
In the name of
Yesu Kristo.
nakuuliza
Jesus.
Baba, katika
hey.
Fire, fire,
jina la Yesu Kristo.
Saki.
fire, fire,
Huyu Ruto mkaangusha katika
Hey,
fire.
jina lako Yesu.
saki.
Katika jina la Yesu,
Nini? Nini?
Baba, itangaze,
katika jina la Yesu, wacha
Jaribu niguze.
ionyeshe na itangaze
moto wa Mungu
Jaribu
katika jina la
ukakuchome,
niguze katika
Yesu.
wacha moto ukakuchome.
jina la Yesu.
In the
Wacha jina la Yesu
Mbona
mighty name of Jesus,
ikatawale katika maisha
usijaribu
in the
yako.
niguze.
Jina la Yesu likatawale katika maisha yako, likatawale katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, hakuna mahali unaenda.
Hakuna mwingine kama yeye. Jina la Yesu,
Mimi sitaki maombi.
Jina la Yesu liko
Sitaki
jina la
na nguvu.
maombi.
Yesu,
Sitaki
Huyu si
jina la
maombi.
Arif.
Yesu, jina la Yesu,
Sitaki maombi.
Tunakuombea cha nguvu
Ah, sitaki maombi.
tunakuombea
na ulete upuzi, ulete upuzi,
Sitaki maombi. Sitaki maombi.
katika jina la
Utaniombea.
ulete upuzi
Yesu Kristo.
Utaniombea.
katika jina la Yesu
Huyu leo
Utaniombea.
Kristo.
huyu leo utamrudisha,
Tunaharibu madhabahu yote ya shetani, madhabahu ya shetani
Nani? Toka tu.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu. Wacha moto wa Yesu kakuchome katika jina la Yesu Kristo.
Wacha jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Wacha moto wa Yesu kakuchome, wacha moto ukakuchome, ukaharibu madhabahu yote, madhabahu yote ambayo yamejengwa kwa huyu mama katika jina la Yesu.
Wacha moto wa Yesu, choma, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Yale mambo ya shetani umekuwa ukifanya katika jina la Yesu tunaharibu, tunabomoa, yakashindwa nguvu katika
Choma, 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 choma,
Umetoka nani?
jina la Yesu, katika jina la Yesu.
choma, katika jina la Yesu,
Umetoka nani?
Name of Jesus.
Mnachoma nani?
In
Katika jina la Yesu
Mnachoma
the mighty
Kristo.
nani?
name of Jesus.
Choma,
Mnachoma nani?
Tunachoma, tunaharibu, tunaharibu katika jina la Yesu,
Mnachoma nani? Mnachoma nani? Hakuna.
choma, choma, choma.
katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
Jesus.
Lazima utakubali Mungu.
Sio Sitaki.
Hautakaa kuhangaisha watu, hautakaa kuhangaisha watu
Sitaki. Sitaki.
Pokea nguvu,
Mungu.
Unafanya kazi bure.
pokea nguvu, pokea nguvu za Yesu
Pokea nguvu nguvu za Yesu
Hakuna.
katika jina la Yesu Kristo,
Hakuna.
katika jina la Yesu.
Yesu ni nani?
katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Yesu ni nani?
Uchawi,
The
Yesu ni nani?
uwezo
mighty name of Jesus.
Yesu ni nani?
Utabaki na nani?
anatoka ndani ya
Yesu ni nani?
Utabaki na nani
Yesu ni nani?
katika jina la Yesu.
mganga wako ameokoka?
Pokea,
Yesu ni nani?
Unabaki na nani?
pokea,
Yesu ni nani?
Unabaki na nani?
Yesu ni nani?
Unabaki na nani?
Yesu tu Yesu.
pokea, pokea katika jina la Yesu.
Unabaki na nani? Unabaki na nani?
Unaletea nani Yesu hapa?
Pokea, pokea, pokea.
Unabaki na nani? Katika ile maombi tutafanya hapa, tutaita moto kutoka mbinguni ukakuchome,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Uchome nani? Nani utachomeka?
ukakuchome moto wa Yesu Kristo,
omba Roho wako Mtakatifu
Sisi
ukakuchome katika jina la Yesu.
akaweze kushuka mahali hapa
moto ya nani?
Sio wewe utakubali,
akajidhihirishe
Moto ya nani?
ni sisi tunakubali hapa.
kwa huyu mpendwa katika jina la Yesu Kristo,
Even the Bible says that whatever we
Ah, toka,
kwa jina la
bound on earth
sitaki.
Yesu Kristo,
shall be bound
Sitaki maombi.
katika jina la Yesu,
in heaven. When
Ah, sitaki maombi
katika
we call fire
yenu.
jina la Yesu Kristo.
Sitaki maombi yenu.
here, the fire of the Most High God itakubali.
Sitaki. Sitaki.
Unataka kutoka, toka.
Nipe kufuli.
Nikupee funguo.
Nipe funguo.
Mimi nikupee funguo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Mimi nikupee funguo.
Siopewi, sikubali.
tunainua jina lako la Yesu Kristo.
Si funguo.
Nimekwambia hapo huwezi toka.
Baba,
Nimesema nipe funguo.
Huwezi toka.
tunainua jina
Mnafikiria mnaniombea?
Nimekwambia
Mimi sitaki kuokoka, sitaki
kwa injili ya huyu
neno linasemanga hivi
kuokoka.
mpendwa,
Siwezi acha kazi yangu mimi.
that whatever we bound on earth
Siwezi acha kazi yangu.
tumkabidhi huyu mkononi mwako
shall be bound in heaven in the
Eh, achana na
Baba,
mighty name of Jesus.
mimi.
tumkabidhi mkononi mwako.
Siwezi.
Hautakaa ukihangaisha watu.
Roho wako Mtakatifu aweze kumjaza, Roho Mtakatifu aweze
Hautakaa ukihangaisha watu.
Wanataka nani?
kumwingia katika jina
Hautakaa
Unataka nini?
la Yesu.
Hebu niondolee,
ukihangaisha watu.
Hii nguvu zote katika jina la Yesu
niondolee.
Go,
Siwezi.
Kristo,
Sikubali.
go,
Ah,
ondoka, ondoka.
go, go.
toka.
Nitakuwa nakuita Shield. Ukisikia nimeitana Shield kwa sababu umenifurahisha kwa kukubali Yesu. Ukikubali zile vitu zako nitachoma.
Sitaki.
Yeye nataka kuomba.
Sasa Shield, I just want us to sing, tuimbie Mungu hata kama ni praise, hata kama ni worship.
Mnaimba nini? Nini mnaimba?
Tuombee huyu mama ataokoka cha lazima.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Nini mnaimba? Mnaimba nini?
Da,
damu ya Yesu husafisha kabisa.
Siwache kuimba.
damu,
Ya Yesu,
Haki ya wimbo inaniuma.
eda,
Acheni kuimba.
damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Mama Joy, Mama Joy, nachomeka.
na nguvu za shetani
Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani
Kuna vitu inaniuma. Ai. Ai.
zimeshindwa
zimeshindwa na Yesu,
Mama Joy, nisaidie tu.
na nguvu
Nisaidie Mama Joy.
nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Nisaidie Mama Joy. Nisaidie.
Asifiwe Mwokozi.
Aki naumwa. Mama Joy, aki naumwa.
shetani amefungwa gereza.
Gerezani, shetani amefungwa gerezani, shetani amefungwa gerezani, asifiwe Mwokozi.
Iwe ona nguvu za shetani
Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani
na nguvu za
Aki mniombee. Aki ninachomeka, kuna vitu inaniuma.
zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe
iwe
Mwokozi.
shetani amefungwa gereza.
Gerezani, shetani amefungwa gerezani, shetani amefungwa gerezani. Asifiwe Mwokozi.
Niombeni, niombeni tu.
Damu ya
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, Yesu hasafisha kabisa.
Mniombee tu.
na nguvu za shetani
Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
asifiwe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mkabidhi huyu mama mkononi mwako, mikononi mwako Penina, tumkabidhi mikononi mwako, ukaweze kujidhihirisha ndani ya maishani mwake Baba, kwa nguvu zote zinayemsumbua, kwa pepo zote zinayemsumbua, twazikabidhi mikononi mwako Baba, ukaweze kujidhihirisha na kujionyesha, kwa maana hakuna mwingine kama wewe Baba.
Huyu Penina mikononi mwako Ebeneza Jehova. Ebeneza, tunamleta mbele zako Jehova, ambaye amekuwa akitumika na shetani Ebeneza kwa muda mrefu Ebeneza, kwa kunyanyasa watu wako Ebeneza, na tunakuja mbele zako kumkabidhi mikononi yako Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu mweza Ebeneza, hakuna jambo linalokushinda Ebeneza, hakuna jambo ambalo linakushinda Bwana, kwa maana neno lako linasema that you are God of impossibilities in the mighty name of Jesus.
Jidhihirishe na kujionyesha, kwa maana hakuna mwingine kama wewe Baba. Inuliwa, imitiwa, kwa kuwa wewe mwingi ya neema, mwingi ya rehema Kristo. Jina lako litukuzwe katika jina lako Baba, katika jina lako Kristo, hakuna mwingine kama wewe Baba.
Katika jina la Yesu Kristo tunanena Roho wako Mtakatifu akashuke mahala katika jina la Yesu, akachome akaondoe madhabahu yote ambayo yamejiinua katika mwili yake katika jina la Yesu.
Baba, tunakuomba kwa neema zako juu ya huyo mama, twamwombea Roho wako Mtakatifu ashuke ndani yake, ili Baba ionyeshe katika familia yake madhabahu yote ambayo ilikunyanyasa na nguvu zote za giza zilikuwa zikitembea kwake, ukaionyeshe, maana hakuna mwingine kama wewe.
Haijalishi ni nini amekuwa akifanya katika jina la Yesu. Wewe Penina, Penina, ni nini unapiga duru?
Pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea uwepo wa Bwana, Roho wako Mtakatifu ashuke,
Nimesema hutaki maombi.
Nasikia tunaumwa, nawashwa,
jidhihirishe Baba, katika jina lako Yesu,
Haya, nilikuwa nakuuliza kama utakubali
nachomeka,
jina la Yesu.
kuokoka.
Inua mikono yako juu basi.
nachomeka, nimekubali.
Unataka kuokoka?
Ndo uache kuchomeka hivyo.
Unataka kuokoka?
Ndo uache kuchomeka, lazima
Wewe unataka kuokoka?
Nimehangaika sana,
uokoke.
Inua mikono yako juu.
nisaidie tu,
Lazima uokoke.
Inua mikono yako juu.
nisaidie, nisaidie,
Lazima uokoke.
Muombee, muombee.
nisaidie, ai, nisaidie Mama Joy,
Acha kwanza akubali nitoke kwa roho yake. Unajua hii uokovu
Baba,
nisaidie, nisaidie, ai, naumwa,
haitakangi kuharakisha sana. Haya. Nyamaza, nyamaza ama nikucharaze, si eti tumekuwa marafiki.
Baba, katika jina lako Yesu.
Unasikia aje?
Nionyeshe Baba, kwa kuwa ni
nawashwa, naumwa
Unasikia aje?
nguvu zako zikatawale mahali
kila mahali uchungu, ni moto,
Unasikia unataka kuokoka?
Baba, katika jina Baba,
Hii yako na kulazimisha. Tunaambia yako ilazimishangi, lakini yako na kulazimisha.
niombe, niombe, niombe Mama Joy,
Mungu, katika jina
Utakubali kuokoka?
nimekubali, nimekubali kweli, leo nimekubali, nimekubali.
Haujifanyi? Haujifanyi? Haya, kitu ya kwanza nataka uamini ile maombi yenye nimefanya hapa nikiombea huyu mtu imevunja madhabahu yote mpaka ya kwako. Unasikia?
Hata nasikia tu sina kitu, nasikia sina kitu.
Mimi sitaki mzidi kunyanyasa watu. Nataka tu nikuombee toba. Inua mikono juu na upige magoti. Unaweza piga si eti unaweza piga magoti.
Piga magoti basi.
Piga magoti.
Piga magoti.
Piga magoti na uinue mikono juu. Piga magoti.
Piga magoti.
Piga magoti na uinue mikono juu. Piga magoti vizuri, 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 vizuri.
Inua mikono juu.
Uinue mikono juu.
Surrender katika jina la Yesu Kristo.
Inua mikono juu. Chenye nataka ni kukuombea tu toba.
Inua kabisa.
Nimesema ile maombi yenye nimeomba ya kuvunja madhabahu, kama kuna madhabahu ambayo imejengwa juu yako imevunjika.
Inua kabisa.
Na mimi sitaki mchezo, sitaki mniambie mnataka kuokoka na mnanichezea.
Niombe, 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 niombe.
Aya, nyamaza. Utarudia nyuma yangu. Unasikia? Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako nikiomba msamaha wa dhambi, ukanisamehe, ukanikubali kama mtoto wako.
Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako nikiomba msamaha wa dhambi, ukanisamehe, ukanikubali kama mtoto wako.
Haijalishi nimeishi maisha gani, lakini siku ya leo nimenyenyekea mbele zako, nikiacha nyuma yangu maisha yangu mabaya, jina yangu mbaya, uchawi yote nimefanya, nimeacha nyuma, na siku ya leo Bwana ninakukaribisha rohoni mwangu, ukachukue nafasi ndani yangu, ukaishi ndani yangu, ukatume Roho wako Mtakatifu akakuwa mwalimu wangu, akaniongoze, akanilinde mimi na watoto wangu, katika jina la Yesu ninaomba nikiamini.
Haijalishi nimeishi maisha gani, siku ya leo nimenyenyekea mbele zako, nikiacha nyuma yangu maisha yangu mabaya, jina yangu baya, uchawi yote nimefanya, nimeacha nyuma. Na siku ya leo Bwana, nakukaribisha rohoni mwangu, ukachukue nafasi ndani yangu, ukaishi nyumba yangu, nikatume Roho wako Mtakatifu akawa mwalimu wangu, akawa niongoze, akanilinde mimi na watoto wangu, katika jina la Yesu naomba na kuamini,
Amen.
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 Amka.
Amka, kaa chini. Na mkaeni tu hapa chini wote mkiwa wawili.
Hapana.
Kaeni hapo. We, kaa chini Penina. Huyu ameokoka, unasikia akipiga duru. Mimi sielewi kwa nini unakaanga ukipiga duru. Haya. Nimefanya chenye nilikuwa nafaa kufanya. Ndani yenu ni nyinyi mnajua mnanichezea ama hamnichezei. Lakini kwa sababu mimi nataka hii mambo mwache kabisa na mwache kusumbua watu. Tutafanya hivi. Si mumesema mmeokoka?
Mimi nimeokoka.
Shield. Nimesema nitakuwa nakuita shield ama ngao na Kiswahili.
Sawa. Kristo amekuwa mwokozi wa maisha mwangu.
Nimesikia ukiomba.
Mungu hata nikuomba najua. Nimekumbuka hiyo kuomba, nimejua, nimekumbuka yale kile nilikuwa naomba yote.
Unajua kuomba.
Na ninasikia ndani yangu, nisikia ndani yangu roho imeniingia, nimeokoka.
Kitambo ulikuwa unaenda church. Ulikuwa unaenda church kitambo.
Nilikuwa naenda kanisa.
Ni nini ilikufanya ukaingia kwa uganga?
Ni umasikini.
Umaskini.
Tamaa. Umasikini.
Ukashindwa na kuwa patient. Ukashindwa na kusubiri Mungu.
Kusubiri Mungu nilishinda na kusubiri hiyo utajiri.
Umaskini, ukaona ukiingia kwa uganga utaokoka.
Hiyo baraka.
Penina, nataka mfanye kitu moja. Mnaona hii neno, hii Biblia mnaweza ona imezeeka. Lakini ile agano nilifanya na hii Biblia ndio maana sitakangi kuitupa.
Hii Biblia nilikuwa nimeshika hivi, huyu ni Mungu wangu. Unasikia? Neno ambalo liko hapa ndilo limekuwa likinilinda. Hii Biblia hata zile videos zingine nikifanya sijawahi fanya nayo mahali because I respect. Hii Biblia ninaipea heshima kuliko ile Biblia ingine yote ile. Kwa sababu ule wakati niliokoka na nikajua Mungu, nilipata hii Biblia. Nilipewa na mtu mwenye aliniombea na nikaokoka na nikajua Mungu. Na akanipea hii Biblia, ilikuwa ya Kiswahili na ni ya kitambo kabisa.
Sio utanipea?
Ukitaka naweza kukupea ama nipe pengine.
Nataka
Lakini nikishahakikisha mumeokoka na mmekubali Mungu.
Mimi nimekubali, sitarudi hata kwa uganga.
Kristo ni mwokozi wa maisha yangu.
Nimekataa mambo
Kristo ni mwokozi wa maisha
Hiyo
yote.
yangu.
mambo mnafaa mwambie Mungu, sio mimi.
Tumeacha, tumeacha.
Hii Biblia hata tukiomba na Brian kwa nyumba si tumiangi. Huyu ni Mungu wangu.
Asante, asante.
Huyu ni Mungu wangu ako hapa ndani.
Ni asante, asante.
Na ninataka niwaonyeshe nguvu za hii Biblia. Nataka mfanye oath. Juu mimi sitaki mzidi kusumbua watu.
Kiapo, kiapo, kiapo.
Kihapo, mfanye kihapo, mjihape. Hii Biblia msicheze nayo. Hii sio Biblia tu. Na hata watu wangu wanaweza waambia hawajawahi niona na hii Biblia.
Niko na swali pastor wangu. Kuna kiapo ingine isipokuwa tu hii nimeinua mkono nikasema Kristo kuanzia leo au mwokozi wa maisha mwangu.
Sawa.
Kuna ingine?
Hiyo ni kihapo, lakini hii haifanyi yangu kanisani, ni yangu na nyinyi juu mimi siwaamini.
Wow.
Kwa yale mambo nimeona mkifanya, wewe umekuwa mganga, vitu zako ndizo hizo, unasema tutachoma.
Sasa nimetaka kuchoma.
Ndio tutachoma. Wewe umekuwa ukinisumbua.
Tumekubaliana. Tumekubaliana.
Unajua mimi si Mungu. Mungu ni yeye anajua undani wenu, Mungu ni yeye anasoma roho zenu, mumeokoka kama hamuokoki.
Tumekubaliana mama.
Lakini kwa sababu hii Biblia nimekuwa nikitumia kama ngao yangu, kama venye jina yako inaitwa. Nataka mtumie Biblia, mtu ainue juu. Na useme ile maneno nitasema. Na ukikiuka hiyo maneno sikudanganyi. Kuna mtu alikuwa anaitwa Sauli ambaye alipigwa na Mungu akakuwa aone. Kuna mwingine alicheza na vitu za hekalu akakula nyasi.
Na kuna mwingine aliingia na vikunywa, zinaitwaje?
Zinaitwaje?
Earthworms, kwa ajili ya kucheza na neno la Mungu. Alikuwa anaitwa
Nebukadneza.
Nebukadneza ndiye alikula nyasi.
Nebukadneza ni wa kukula nyasi.
Huyu alikuwa anaitwa kumuua Elotia. Alicheza tu na kukalia kiti ya ufalme akakuliwa na hizo.
So neno la Mungu sio la kucheza.
Sio ya kucheza.
Shield, ninasikia ukiongea neno vizuri na nimeukubali, ni ukweli ulikuwa unaenda kanisani.
Hata maneno nasikia ya Mungu imekuja kwa kichwa.
So nawaambia msicheze na hii neno. Mwenye atainua, afadhali mkose kuinua. Mwenye atainua hii kitu na mnainua ndio nijue mmekubali kuokoka. After mmeinua mimi nitawaachilia.
Hata mimi nianze.
Utainua.
Nimekubali.
Ukikubali, ukiinua hii Biblia usicheze nayo.
Nimekubali. Nimekubali.
Don't play with it. Chenye utasema hapo usiwe kifanya. Inua juu.
Na mkono yote.
Inua na mbili. Inua hivyo na mbili. Umeinua vizuri. Sema mimi Penina John nina hapa ya kwamba sitaguza mambo ingine ya ushirikina.
Mimi Penina John ninaapa ya kwamba sitagusa mambo mengine ya ushirikina.
Sitaenda kwa waganga, sitasumbua watoto wangu, na kutoka leo nimeokoka kutoka rohoni mwangu.
Sitaenda kwa uganga, sitasumbua watoto wangu, na kutoka leo nimeokoka kutoka rohoni mwangu.
Ninamaanisha nitakuwa naenda kanisani, ninaabudu huyu Mungu.
Ninamaanisha nitakuwa naenda kanisani, ninaabudu huyu Mungu.
Hiyo kitu yenye umefanya usichezee.
Amen.
Acha nikukumbushe chenye umesema. Umesema umeokoka cha kweli, umesema utawahi guzana na mambo ya uganga tena na utasumbua watoto wako.
Na nitaabudu Mungu.
Watoto wako ulikuwa na watoto wako ulikuwa unawasumbua kwa njia ya kuenda kwa shetani na kwa waganga. Lakini kama umeinua Biblia na ukasema utaenda, sawa. Ainua na mikono mbili. Mimi ngao ninaapa ya kwamba sitaguza mambo ya uganga tena,
Mimi ngao ninaapa ya kwamba sitakusa mambo ya ukanga tena, hata nimekuachia.
sitakuwa mganga tena, hata nikose chakula, hata nilale njaa, nitajifanyia kazi na mikono yangu kama wale wanaume wengine, na Mungu kama ninadanganya, na kama Mungu nitarudia hii maneno, hii mambo ya uganga.
Sitakuwa mkanga tena, hata nikose chakula, hata nilale njaa, nitajifanyia kazi na mikono yangu kama wanaume wale wengine, na Mungu kama natanganya. Kama Mungu nitarudia hii mambo ya ukanga, na
Mungu ninaomba, nina hapa na uhai yangu kuwa Mungu utanichukua.
naomba na uhai wangu kuwa Mungu utanichukua.
Naleta Biblia yangu.
Amen.
Nitapea mmoja wenu hii Biblia.
Amen.
Amen.
Nitajua ni nani nitapea.
Amen.
Sio.
Nitajua ni nani. Naweza kukupea ama nipee. Ngao.
Unipe mimi ndio niende nijifunze maneno niende
Na ninunulie wangu.
Sasa utanifanyia hivi pengine.
vizuri.
Bwanako ako wapi?
Mzee, yeye alitoka kwa nyumba tu akaenda.
Zile documents enda uniletee.
Nikichoma hizi vitu, kama kweli umeokoka,
Mm. Nitaleta.
nitakuita tukutane hapa nikichoma hizi vitu, na kama ngao atapatikana, Mungu anisaidie juu hata nasikia kumuita mganga lakini sitaki.
Mm. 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 Mm.
Kama ngao atapatikana, nitawaita ukuje na hizo documents nichome pamoja na hizi.
Mm.
Utaleta hizo documents?
Nitaleta.
Utaleta?
Nitaleta, tumekubaliana na wewe. Nimeokoka kabisa.
Utaleta.
Eh, nitaleta. Hiyo vitu hata sitaki kuiona kwa nyumba yako, hata ukiniambia kesho. Nitaleta.
Sikwambii uachane na mzee wako.
Mm.
I'm not advocating for any divorce kwa sababu ni mzee wako.
Mm.
Lakini kwa saa hii, kwa sababu umeokoka, kaa mbali na yeye. Uko kwa nyumba yenye uliachiwa na Jane, kaa mbali na yeye.
Mm. Hata huko kwake sitaenda. Sitaenda hata mambo yake ya simu sitashika tena.
Na kama ni fair unataka ya kurudi ushago, tunaweza kukutafutia. Kama ni maybe ni kazi unataka kuweka, borake hujarudi kwa uganga.
Mm.
Mungu akitenda jambo, tunaweza tafuta pesa tukuwekee biashara.
Sitarudi huko. Mimi sitarudi kwa uganga.
Lakini hiyo ni after mimi nimekaa na nikasikia kwa saa hii sisikii nikiwa convinced, nikasikia kwa spirit yangu umeokoka cha ukweli.
Nimeokoka kabisa kabisa, Yesu amekuwa mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka. Hata mambo ya kwenda kwa uganga ilikuwa inanitesa sana, inanimalizia pesa.
Haya.